Kwanza kabisa habari za wakati huu. Nafurahi sana kuwa mbele yenu na kuwa mbele ya ma MC nguli kabisa. Sasa hivi Ndimbo atakuwa tena atakuwa Mwalimu Ndimbo, atakuwa MC Ndimbo, right? Asante sana. Naitwa Nancy Kimaro, mimi ni katibu wa Nafanikiwa Inspiration, lakini kwa sasa nitakuwa naongoza hii panel ili tuweze kujifunza machache ambayo tunaweza tukajifunza kwa wakati huu. Kwanza kabisa na wapongeza sana specifically MC GaraB, MC Luvanda and MC Ndimbo kwa kuweza kustahimili muda wote huo kuwa kwenye tasnia ya ushereheshaji. Makofi tafadhali. Yeah, so nadhani kwamba MCs ambao mpo hapa kwa heshima kubwa kabisa mtakuwa mna maswali mengi sana, lakini tutajaribu kuya generalize, kuyaweka pamoja ili tuweze tukapate kitu ambacho tunastahili kupata. Kwa kuanza kabisa, tumejifunza vitu vingi sana, lakini naomba niwapongeze MCs wa kike ambao wako hapa. Naomba tuwapongeze makofi mengi sana. Nadhani Mwalimu Ndimbo umetuonea, MC Ndimbo umetuonea, hujatutaja taja. Kwanza tumeanza training jana.
Well, I'm not talking about women, I'm talking about MCs.
All right.
That is my point.
Like a little bit naomba tujipe nafasi.
Yeah. Yeah, maybe I don't care about gender. Ninachotaka ni ile performance. Wewe ni mwanamke unaweza hicho. Na ndio maana tunawawezesha hapa ili tuende kwenye levels. Kwa hiyo hatujamleta hapa kwa sababu ni mtoto wa kike, tumemleta hapa kwa sababu ana passion ya kuwa MC na sisi we are ready to help him to grow.
Sawa.
Yeah, that's it.
All right, asante sana. Lakini nianze na wanawake ma MCs ambao wako hapa. Nadhani tasnia ya ushereheshaji imetoa nafasi nzuri sana kwa wanawake kuwa ma MCs na kuweza kuongoza shughuli mbalimbali. Nikirudi kwenu kwa experience ambayo mmeipata, nadhani kwamba mnafahamiana na MCs wa kike. Mnadhani kwamba wana nafasi gani? Unadhani kwamba pengine ni wachache kwa sababu wanaogopa au wanakutana na changamoto zipi, na kama wanakutana nazo wazitatue vipi? Tunafahamu kwamba gender issues lazima ziwepo, lakini lazima kuwe kuna njia ya kutokea. Kwa heshima kabisa naomba nianze na MC Luvanda.
Asante sana Nancy, nashukuru sana Ndimbo, na once again naomba tumpige makofi Ndimbo na timu yake nzima kuandaa vitu kama hivi. Kiupekee sisi hatukuwa na vitu vya namna hii. Kwa hiyo nyinyi mna faida kweli, ila wanasemaga penye miti mingi hapana nyasi. Okay, so take advantage of this. Lakini pia kipekee ni washukuru wote ambao wameshiriki kuwafundisha, including ambao wametoka sasa kuongea na GaraB yuko hapa ataongea. Lakini kingine cha mwisho kabla wakati najeka preamble, poleni, nimeambiwa bado hamjala chakula cha mchana, ila kwa sababu mnakula kila siku, kuna wengine mna miaka 20 humu 23, yani miaka 23 unakula tu, unakula. Sasa hii kuchelewa siku moja it won't kill you, but it will make you stronger. Kuna Waislamu hapa? Kuna mwezi mtukufu ule tunafunga, sio? Na Wakristo pia kwenye Kwaresma. So usije ukakatisha kupata material kwa sababu tu ya viazi vya kuchemsha au viazi vya kukaanga ambavyo viko hapo nje. Okay? Kuna mtu anaitwa Isaka aliwahi kuuza haki yake ya kuzaliwa, si nani yule? Yakobo, si Yakobo, Esau, yeah. Esau aliuza haki yake kwa sababu ya supu ya dengu. Sasa don't. I just want to put that ili mtakapokuwa mnapata madini hapa yawasaidie. Kuhusu mamc wa kike, nafikiri kwanza mfumo tulionao duniani, kuna mfumo unaitwa mfumo dume. Ndio maana unasikia kuna women emancipation, kumsaidia mwanamke, hivyo mambo ya gender mainstreaming na vitu kama hivyo. Hili ni tatizo la dunia. Kwa hiyo unapokutana wewe kama MC wa kike unapambana kwenye soko linakukataa, sio wewe wala sio kafikiri unataka kwenda kusafisha nyota. Ni mfumo tu ambao upo, mfumo duniani wa kukandamiza wanawake. Na sasa hizi kuna women emancipation inasaidia, lakini pia ni cultural, ni issue ya culture. Kuna culture, kwa mfano Wamasai. Wamasai mwanamke hataki kuongea kama kuna wanaume, hata kwenye vikao vya familia mwanamke anatakiwa kupika na kusaidia chakula, wacha wanaume waongee, huwezi. Kuna dada mmoja ambayo we should give an attribute to, anaitwa Angela Bondo, sio kama mnamfahamu. Ni ndio mwanamke wa kwanza ambaye alisimama na amenifundisha mimi Angela Bondo, by the way. Mimi na Harris tumefundishwa na Angela Bondo. Na mwakani mwezi wa kwanza ameandaa semina ya wadada tu, ma MC wadada tu, anataka kuwajenga. Kwa hiyo nafikiri hata mlioko hapa msikose hiyo semina. Angela Bondo alisimama kuwa Iron Lady kufight kuingia kwenye sherehe na alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wewe kama mwanamke kumbuka, unaposimama Kwanza nimeambiwa wanawake pia kwa wanawake hawapendani. Kwa hiyo unaweza kukuta wanawake pia wale kwenye kikao wanakukataa, lakini cha pili kuna mfumo dume. Sasa unawezaje ku break even? You have to be the best. The best of the best. Watu hawawezi kuignore ukiwa the best, especially katika ulimwengu wa sasa hivi. Tuko kwenye competitive world, and therefore if you become the best, utakataliwa tu na watu wawili watatu, lakini if you keep on pursuing, watu watakufuata. Nimemfundisha MC mmoja anaitwa, wako wengi lakini mmoja wapo anaitwa Sakina. Sakina, she's doing so well kwenye soko, especially kwenye corporate world, lakini hata kwenye sendoff, I mean kwenye hizi social events. Na wanawake wengi unaweza kukuta wanaishia hapo tu kwenye kitchen party, lakini kija kwenye sendoff wanakwama na harusi. Sasa lakini Sakina ameweza ku break even. Labda siku tukiandaa sherehe nyingine au nyinyi unaweza kumuuliza what is the secret, lakini nilimpa vitu ambavyo vimeweza kumsaidia hapo alipofika, na venyewe ni kukusaidia tu kuwa the best, the best, the best. Ameongea vizuri Mchome hapa, inawezekana pia GaraB ataongea. Just be the best. Once you become the best, you can't be ignored. Kwa hilo ndio hayo mambo matatu nataka nisisitize.
Asante sana. MC GaraB, please.
Okay, jamani, habari za mchana. Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Well, naitwa MC GaraB kama nilivyokwisha tambulishwa na sio mbaya nikajitambulisha tena. Garabat.
Gonna be.
Yeah, na mimi pia naomba nitumie nafasi hii kumpongeza my brother MC Ndimbo. Once again tumpige makofi tafadhali, tumpige makofi mengi. Na nyinyi wenyewe pia kwa kujitokeza kwenye hii seminar. Niwapongeze sana. Nimefurahi kumuona actually nilikuwa na kitu kama hichi last year, lakini nimeona kuna baadhi nilikuwa nao na bado wamekuja tena hapo, inaonyesha kwamba bado wana kiu. Naomba nitambue uwepo wa MC Bwire. Anajitaga Bwire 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 B, Bwire B. Yes, Bwire B. Namuona MC Hedga pale, yuko pale. Shout out to you bro. Yes, nafikiri ni hao ambao nimeona nilikuwa nao last time, which means bado tuna kila nafasi ya kujifunza. Ikitokea opportunity basi wewe itumie ukapate kujifunza. Back to your question, MC Luvanda amelijibu vizuri sana na nilikuwa sipendi kuchukua muda mwingi sana kulielezea, lakini kwa kifupi tu ambacho naweza kukizungumzia, kuna ile nafasi ya wewe mwenyewe kujipa thamani, sawa, eh? Kujithaminisha. Unajua soko, ili uweze kupenya kwenye soko inatakiwa yule mnunuzi aone thamani yako, sawa, eh? Kwa hiyo thamani yako inaweza kuwa determined na wewe mwenyewe unavyojiposition. How do you package yourself? Do you understand? Sasa hapa haijalishi kama ni mwanaume au ni mwanamke. Tukija kwenye issue sasa ya gender, kama mwanamke sasa, umesikia historia, umesikia issue ya Angela Bondo hapo. Kuna MC Sakina, kuna MC Lina anafanya vizuri sana kama mnamuona MC Adeline, MC Lina anafanya vizuri sana. Ni jinsi ambavyo anajipackage, jinsi ambavyo anajiuza kwenye soko. Sasa kwa hiyo watu wanakuta kwamba there's no need, akimkosa GaraB atamchukua Lina, umeona, akimkosa Lina labda atamchukua Mchome. Yaani unakuta kwamba uko kwenye mzunguko. Do you understand? Na MC wengi wa kike ambao nakutana nao, wengine wanakuja kabisa ni wazoefu, wapo kitambo kwenye game, lakini ukikutana nao wanakuambia, sasa GaraB mimi naisha kwenye kitchen party tu. Sasa inakuwaje? Inawezekana ndivyo ambavyo wewe umejiposition kwenye kitchen party. Unaelewa? Ndivyo tena nilikuwa nawatania. Nasema ikiwezekana basi kwenye kitchen party, sababu budget zinakuwa ndogo, nyinyi ndio mtakuwa mpandishe thamani ya kitchen party. Kama mtu afu nikamwambia lakini muwe makini kwa sababu mkipandisha kitchen party ushuru zitapungua, sitakosa hela. Nikawa nawatania hivyo, lakini do it. Maji Kilimanjaro yako hapa. Sawa? Alafu kuna maji mengine ya uhai. Kuna maji mengine ya hela. Sawa? Ukifika pale mtu anaweza tu akasema naye, yapi ambayo ni quality, yapi ambayo, yani kwa mfano hapo nimuulize Ndimbo, kwa nini kuna Kilimanjaro? Kwa nini usingetuletea uhai hapa? Ni kwa nini usingetuletea afya? Chupa ni kubwa lile tena bei rahisi tu. Unaelewa? Uhuru. Umeona? Simu. Yeah. Yes, of course. Ninayo. Lakini nikipiga selfie niko fresh, huyu anaweza kawa yuko na Tecno whatever, mimi nina iPhone. Si ndio? Ndivyo? Ah. Umeona? Lakini mtu akiangalia moja kwa moja tunavyoangalia tunapopiga zile selfie, kuna mtu pale atamuona mwenye iPhone, atamuona mwenye Tecno. Unafikiri nani ambaye atathaminishwa? Anaonekana kwamba ni viwango. Yes. Unaweza kukuta pale iPhone mwenyewe amechukua tu ya mtu amejipiga. Kwa hiyo ni vile ambavyo unajipackage. Sawa? Haijalishi jinsi.
Kwa hiyo wewe mwanadada, wewe mwanakaka, mimi naongea na nyinyi wote. Tafuta njia ya kujiweka vizuri, ujipackage vizuri, uonekane, uuzike, I mean ununuliwe. Sawa? Watu waweze kufanya kazi na wewe. Ndio maana kuna vitu kama hivi, tunapita session kama hizi kwa ajili ya kujiweka vizuri. Nafikiri najibu swali.
Yeah, asante sana, tuwapigie makofi. Yeah, amejibu maswali yake vizuri. Nirudi kwa MC Ndimbo kwa swali lingine. Tunafahamu kwamba mwalimu MC Ndimbo yeye pia ni mhamasishaji. Anafundisha vizuri sana somo la emotional intelligence, jinsi ya kumiliki hisia zako mwenyewe. Tukirudi kwenye upande wa washereheshaji, tunaambiwa kwamba tusichanganye mambo yetu ya nyumbani na mambo ya mengine kuyaleta kwenye shughuli au kazi za watu. Unazungumziaje hiyo kiufupi? MC anatakiwa anafanya nini ili aweze kujilimit? Unakuta mtu kampanda kichwani kabisa, watu na tabia zao na mazoea yao, au wafanyaje? Karibu.
Asante. Tunatambua kwamba watu wengi wana personalities tofauti, yaani kila mtu ana tabia zake na nini, lakini one thing ambayo tupo very sure ni kwamba ukiwa MC mzuri lazima sio IQ yako iwe juu sana, lakini emotional intelligence yako lazima iwe juu sana. Emotional intelligence ni uwezo wa kudhibiti hisia zako, especially pale ambapo unakutana na situation ya kukasirika. Mmemsikia Mchome hapa amefanya kazi jana na alifikia stage mteja anamshika anamkunja hivi, ya MC Makena angekuja hapa angekuambia alishawahi kutukanwa, ya na mteja, yani kutukana namna hiyo, lakini wewe umebeba sherehe ya watu 400, 800, unaelewa? Kukasirika kwako kunaweza kuleta athari ya kuharibu shughuli nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana, sio kidogo, uwe na uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia zako. Kazi yetu sisi is about feelings, yaani ni jinsi unavyoweza kugusa hisia za watu, ya kuna wakati unavyozungumza na wazazi, kuna ile unaenda kwenye shughuli watu wana msiba, na inawezekana wakati mwingine ni msiba wa hivi karibuni kabisa, halafu kuna namna mtu anataka mumkumbuke, labda kuna ile let us stand 1 minute of silence kwa ajili ya kumheshimu fulani, lakini kuna mtu anataka aelezee huyo mtu jinsi alivyokuwa, jinsi wanavyommiss na nini. Wewe kama MC ni jukumu lako la kuwaongoza katika preparations ile, kuwaongoza hiyo issue mnaweza mkaicontain kiasi gani, kwa sababu mkishindwa mtaibadilisha sasa sherehe ya harusi ikabadilika ikawa msiba. Kwa hiyo ukitaka kuwa a successful master or mistress of ceremony, uwezo wako wa kudhibiti hisia lazima uwe wa juu sana. Kukasirika kwako, kama wewe ni mtu wa kukasirika, kama ndugu zangu kutoka ule ukanda wa Tarime kule, ya inabidi udhibiti ya tabia zako za kuropoka ropoka. Afu sio kila wakati unazungumza vitu kwenye microphone. Kuna vitu vingine unahitaji tu kumfuata mtu na kumnong'oneza kitu cha kuzungumza. Kuna kitu ambacho huwezi ukazungumza na DJ kwenye microphone. Yaani kuna vitu ambavyo ukiongea utaonekana kwanza hujajipanga, lakini pili haujali hisia za watu wengine. Ukiona hiki inaweza ikawavuruga, nenda kwanza kazungumze na mtu. Yeah, kwanza mnaona ukamwelekeza, ukampa maelekezo ili akija kushika microphone awe na limit za kufanya kile anachokifanya. Kwa hiyo sio tu kudhibiti hisia zako wewe kama MC, lakini kusaidia pia hawa unaowasherehesha zile hisia zao zisije zikafikia stage ukaleta ugomvi. Kuna wakati watu wanapigana kwenye harusi, unaona? Kwa lazima uwe umezifahamu familia vizuri ili kuweza kudhibiti zile hisia zinazoweza kuharibu shughuli.
Asante sana. Na tunafahamu kwamba MC Luvanda is a good teacher kuhusiana na mambo ya biashara, mambo ya kumanage pesa, kupangilia pesa. Nataka atupe kidogo, a little bit of it. Mshereheshaji wapi apeleke pesa yake? Una brand kubwa, una jina kubwa, MC GaraB ana jina kubwa, MC Ndimbo na wengine wengi. Pesa ambayo mnaipata, mtu anaweza akafikiria sasa hii pesa naipata, natakiwa ni solve hiki cha familia, nipeleke hapa, nipeleke hapa, lakini anaona kwamba nyie mna stand and you're growing kila siku. Wapi apeleke pesa yake? Apeleke pesa kwenye kununua mziki wake, apeleke pesa kwa designer, ashone suti za bei ya gharama, afanyaje? In a very short.
Asante Nancy. Hilo ni swali very tough kwa sababu it usually take a 2 days seminar kama mlivyofanya hapa kueleza tu financial management.
Kwa hiyo siwezi kulijibu ndani ya kifupi, lakini nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza kwa kifupi sana, kwa sababu kunapokuwa na panel discussion maana yake wewe sio msemaji mkuu. Ni kweli baadhi yenu, najua sio wote, mtaanza kupata hela nyingi, na inawezekana zikaja hela. Hela ina tabia, usipoweza kuimanage itakumanage yenyewe. Lakini premise ya pili, pesa utakazozipata ni za msimu. Hebu sema msimu. Maana yake kuna kipindi hautakuwa MC tena kama utakuwa hujajiongeza hapo. Na naongea hivi kwa sababu mimi mwenyewe mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria vitu gani vya kwanza kufanya. Jambo la tatu, wewe ndio kitega uchumi. Maana yake ni kwamba huuzi maandazi, unajiuza wewe. Hauzi bamia, hauzi ice cream, hauzi cement, hauzi vifaa vya ujenzi. Unauza wewe, yani unauza MC. Hapa MC ni Mc GaraB. Kwa hiyo ndio product. Okay? Kwa hiyo siku ikatokea umepata ajali kwa mfano. Kwa alifanya kazi, yani ndio imekwisha hiyo, ndio mwanangu unaenda kulala. Si mnanielewa mambo kama hayo? Au ukavunjika miguu. Those are the things that tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. But think of those scenarios. Sasa baada ya kusema mambo matatu, naomba niongee jambo la kwanza kujibu swali lako. Pesa unayoipata sasa hivi, chonde chonde, kuna mambo mawili. Kuna vitu kwenye uchumi tunaita liabilities, kuna vitu vinaitwa assets. Assets ni vitu ambavyo vinakuwekea hela mfukoni, liability ni vitu ambavyo vinaondoa hela mfukoni. Kwa hiyo siku zote hakikisha una fight, usinunue vitu ambavyo vitakuwa vinatoa hela mfukoni. Nunua vitu ambavyo vitakuwa vinaingiza hela mfukoni. Kwa mfano, nitakupa tu mfano mdogo. Ukinunua leo IST alafu kawa unaitembelea mwenyewe mishemishe zako, kiuchumi tunaita hiyo liability. Lakini ukichukua IST hiyo hiyo ukiifanya kama Uber inakuwa ni asset. That's a simple definition example ambayo inaweza kusaidia kudistinguish. Sasa ma MC, kuna mwingine akipata tu hela hiyo hiyo anaenda kupeleka kujenga, anataka aanze ujenzi, yani ninunue kiwanja nianze kujenga jamani, maana hizi hela zitakaa forever. Hapo tunasema wewe unapeleka hela kwenye liabilities. Kwa sababu kwanza nyumba yenyewe utajenga kimaskini. Kwa hela hizi ambazo unaanza kuzichanga mwanzoni, utajenga nyumba yako kimaskini. Lakini pia kwa sababu sasa hivi kuna madude yanaitwa ma apartments. Kuna level ukifikia hela ikiwa nyingi, you just buy an apartment, au benki inaweza kanunua alafu kana kukata kidogo kidogo. Kwa hiyo usikimbilie sana kuanza kujenga. Unataka kutafuta kiwanja kivule huko, samani mnaokaa kivule, alafu uanze kupeleka tofali, ndio hiyo mwisho mwisho unaanza kuchakachua kazi za watu mjini ili ukasimamia ujenzi. Sasa hela yako ya mwanzo unapoanza kuwa MC, wekeza kwanza wewe mwenyewe. Nimesikia hapa swala la muonekano. You have to invest on yourself, muonekano wako uweze kutokea vizuri. Usijiminye, kasuti ndio wako wako pamoja unakarudia. Dada wigi lako mpaka lile unaanza kufanya hivi yani. Sherehe inaendelea sasa. Unasugua wewe kwa sababu linawasha, hujawahi kwenda saluni au ukipita hapa kuna harufu. Sasa changamoto ni kwamba wageni waalikwa wanakuwa na meza meza, mlikuwa unajisqueeze squeeze unapita, ukipita tu unasikia harufu. Sasa kwa sababu gani? Mwanaume hujafua boxer. Kuna wanaume hapa. Boxer umekaa nayo siku 3 4. Hilo jambo la kawaida kabisa kwa mwanaume, lakini unapoenda kwa vitu kama hivyo, start investing on yourself. Afya yako, usile sile tu ovyo, usinywe sinywe tu ovyo. Kuna vitu vya kula, kuna vitu vya kunywa, hivyo wekeza kwanza. Cha pili, B yake kwenye mziki. Wengi huwa pia wanapata hii dilema, ninunue mziki wangu au nikodishe? Huu ni mwaka wangu wa 15 sasa, sijawahi kununua mziki. Okay? Sijawahi kununua mziki. I don't own the music. Once you own the music, you own the problems and challenges that are associated with the music. Ukinunua mziki, unanunua pia matatizo yote na changamoto zinazotokana na mziki. Mnaongea hapa mic inagoma. Kama nimekodisha mziki, DJ atampigia mtu wake huko mpaka alete mic nyingine. Lakini kama mziki ni wa kwako, unavurugwa. Ukisikia kuvurugwa ndio huko, huko pale mbele. Wewe ndio MD sasa. Unaanza kusema mic nitapata. Bwana, niletee mic mwanangu. Haita. Na nikiangalia kwenye expenditure zangu, Mziki ndio unachukua hela nyingi, yani nina uwezo wa kununua miziki kadhaa kwa mwaka kwa sababu ya ile hela ambayo namlipa yule contractor. Lakini contractor kwa miaka 10 hajawahi kuniangusha. Na nafikiri wote hapa, sijajua kwa Ndimbo, lakini oh, yeah, hata Ndimbo, GaraB na mimi wote tunachukua mziki kwa mtu mmoja, tunachukua mziki kwa mtu mmoja. Kwa hiyo usipende sana kununua vitu vyako mwenyewe, kwa sababu kwanza ukishanunua mziki inabidi utafute gari pia la kubeba, na kwa sababu utakuwa unaishi maisha ambayo ni ya kulelea ule mziki, vikiharibika vitu huwezi kumaintain, matokeo yake ule mziki unashuka quality. Makampuni yetu makubwa huwa ya own vitu. Vodacom, unapoona magari yote ya Vodacom yale yamekuwa branded Vodacom, sio ya Vodacom. Kuna kampuni nyingine kabisa inahusika na mambo ya logistics. Minara hii, minara siku hizi hawaoni makampuni. Kuna kampuni ambayo kazi yake ni kuhudumia minara tu, na wananunua minara, wanafunga. Vodacom, ukiajiriwa, nimepata kazi Vodacom, aliyekuinterview sio mtu wa Vodacom, ni mtu kampuni nyingine kabisa. Kwa nini? They want to stick kwenye kazi yao moja tu ya kuhudumia data na voice. Hiyo ndio main product. Kwa hata wewe MC na kushauri, sijajua, ushauri tu, sio lazima. Sio lazima. Na kushauri usinunue muziki. Ni stressful unless unataka kuwa supplier wa muziki. Kwa sababu kuna mitandao, wale watu wanao supply muziki pia wana mitandao yao. Kwa kama amekwama speaker anampigia mwenzake anamletea hivyo. Kwa hiyo itakupunguzia pressure so that you can remain MC kama MC na utafocus kwenye vitu vingine. Mimi nikimaliza kazi naondoka, siwejui si muziki hapa. Sianze kuhangaika tena ni nimeshapeleka, nimefunga. Ah, sasa bosi plug hapa sio imefanyaje? Kama kuna plug kwenye muziki. Si kitu gani speaker? No. Hiyo ni stress ya mtu mwingine. Mimi nikifika pale naongea naondoka. Muziki utaurejea store is not my concern. Beyonce akitaka kuperform anaandaa tamasha labda hapa Dar es Salaam. Beyonce hatauza tiketi hata moja, hatajua ni watu wangapi, hatajua muziki umefungwa saa ngapi. Yeye anachofanya ni kufanya rehearsal siku ya mwisho na kuchukua mic na kuimba. Akitoka hapo anachukua ndege anaondoka. Kuna meneja, kuna sijui nani wapo. Lakini siku hizi unakuta movie zile unasoma Bongo movie. Director ni yeye, script writer ni yeye, cameraman ni na steering ni yeye. Sasa hiyo movie ndio maana unaona movie.
Wanauza wenyewe.
Alafu nakuuza wanauza wenyewe. Yes. Wako pale bro, hii ndio nimeigiza mimi mwenyewe. Sasa nimeona niunge jitihada. No, hatuwezi kuwa matajiri hivyo. Asante.
Asante sana. Wow. Tupigie makofi. Yeah, okay, naomba nirudi kwa MC GaraB. Natamani kufahamu mimi personally, lakini pia watu wengine ambao wanatamani kujifunza kutoka kwako. We know that unatutingisha kwenye social media, unatukimbiza kule Instagram, when we are just, yani we are just amazed how una go on and like watu wanakufuatilia sana sana sana. It's all about social media. Lakini nadhani imefika wakati tufahamu ni wakati gani unafahamu kwamba unatakiwa ujipandishe thamani. Like how do you create your demand? Unatengenezaje demand ya GaraB? Yaani kwa nini iwe GaraB? Why not mtu mwingine? Kwa nini mtu asimwangalie mtu asema subiri mwache bwana, hapana, yule atakuwa na foleni, atakuwa ni. Umetengenezaje demand ambayo unayo sasa hivi? Karibu.
Well, thank you Nancy kwa swali zuri. Hapo kuna maswali mawili nafikiri, eh?
Yeah.
Social network, stuff na demand. Kwanza nikizungumzia swala la social network, nafikiri ndio huko pia inaweza ikawa najibu pia demand, kwa sababu ukumbini, ninavyoingia ukumbini, sawa, kuna ambao nakutana nao ukumbini, lakini kuna wale ambao wanataka waone kile ambacho kilikuwa kimetukia ukumbini, sawa. Na nikwambie tu kwa haraka haraka, ukiona nimepost ni kitu ambacho kipo kind interesting, sawa, eh? Na ni kitu ambacho labda nimekiinitiate, sawa, eh? Sababu vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea na kuna moment ambazo nakuwa nazitengeneza, sawa. Hii ni siri ambayo nakuwa niwauzie tu for free. Like kuna moment ambazo nakuwa nazitengeneza ambazo moment ile nikienda kuishare automatically unakuta kwamba imekuwa like boom, umeona eh? Unaona, oh jamani, hey, MC nishapata bado bwana harusi, comment unaziona pale, umeona eh? Kwa hiyo Ndivyo matumizi yalivyo. Lakini mwisho siku ni kwamba kuna yule ambaye amekuona kwenye social network kwa video ya dakika moja. Sawa, siku hizo tuna extend. Sawa. Akakupenda. Akasema nampenda huyu jamaa. Na wewe unakuta unafanya nao kazi, anakuambia bwana, mimi ndo first time sijawahi kuhudhuria shughuli yako. Ndio mara ya kwanza. Lakini amekuamini na amekupa ile nafasi. Kumbuka amekuona kwa dakika moja. Kwa hiyo atakwenda kuishi na wewe kwa masaa manne matatu ukumbini. Then ni wewe yule wa dakika moja kwenye Instagram. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukifika pale ukumbini, make sure that you deliver. Yule ambaye amekuamini kwa dakika moja, kwa video dakika moja Instagram, then anakwenda kwenye shughuli ambayo utakuwa naye kwa masaa matatu, manne. Sijui unanielewa? Kwa hiyo pale akikuona, akikupenda kwenye Instagram, akaja live tena akakupenda, automatically huyo ni balozi mzuri sana. Atarudi ataenda kuambia wenzake. Sasa kabla hujaenda Instagram, nilikuwa nasema sasa ukumbini unakutana na watu wageni waalikwa zaidi ya 200, 300, sometimes mpaka 500, buku sometimes nasemaga fiesta. Mabalozi wako au mtaji wako au soko lako liko pale. Ile ndo sehemu ya wewe kujiuza. Mimi mpaka kesho nikiingia ukumbini ni kama kazi yangu ya kwanza. Usilete mazoea kwenye kazi. Kama ndo kwanza amateur unataka wakuone. Unamwona Diamond Platnumz. Diamond ukiona video yake leo hii, kwa mfano hii hapa Papa Bimba, wanasema anakata uno kweli kweli. Amevaa minguo, yani kutengeneza azungumzike. Diamond ukimwona kwenye stage kwamba ladies and gentlemen, on stage is Diamond Platnumz. Ndio anavyoingia tu kama cheese, eh? Yaani unaona kabisa kwamba mtu ana njaa, yani kama msanii ambaye anataka jamani nioneni mimi nina njaa, kazi yangu ndio hii. Yuko na madensa wake, anacheza, jasho linamtoka, anavua nguo. Ni huyo ni CEO. Huyo anamiliki media. Ana record label ambayo inafanya vizuri sana Afrika. Sawa. Lakini ana hapo mpaka ana perform kuna mzigo mkubwa ameshavuta ndani. Kuna rafiki zangu kwa wanafanya benki, social service, lakini wanaambia jamaa ana mzigo yani. Ana account sijui ya dola, ana account ya euro, ana account nini. Lakini akipanda stage ni kama mtu ambaye ana njaa. Hey, jamani naombeni mnione, anacheza yani jasho linamtoka, anaenda chini anarudi. Kwa maana hiyo nilikuwa na maana kwamba unapokuwa kwenye kazi, nyinyi mtaingia kwenye soko, mtakuwa kwenye mzunguko. Acheni habari ya kuvimba. Sawa. Deliver, make sure kwamba una deliver. Ukipata opportunity yoyote, hata kama hizi birthdays, sijui graduation ambazo mnazifanya, hizo ndo sehemu za kuwapeleka juu. Make sure kwamba unajitoa, unatoa ile, yani the best of you. Thank you. Bring the best of you right there. Watu waone. Unaitwa nani bro? MC? Nimependa ulivyoanza na MC. Unaona na watani yake ukuta shughuli za waya, unakuta siku kuna doctor, kuna engineer, akasema jamaa lakini MC nipo hapa na mimi MC. Umeona? So MC Francis, kwa nini mtu asimchukue GaraB, amchukue MC Francis? Umeona? Kwa hiyo kuna siku MC Francis aliperform akaonekana pale, unatengeneza soko lako. Kwa hiyo kujibu swali lako la kujipandisha thamani, mimi always najaribu sana kubuni vitu na kubuni, kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho hakijafanyika kabisa. Unatafuta, unachimbua huku na huku. Wakati mwingine unaweza kama umekaa tu na wateja mkakama na kitu, kuna kitu ambavyo wakavielezea pale, ukapata content ambayo wewe utakuja kuishi nayo pale ukumbini na wao wataishi nayo siku zote za maisha yao. Sio, unanielewa? Kwa hiyo you have to be mtu wa kujitoa zaidi kwa kile ambacho unakifanya. Na ndio maana hii, unajua hii kazi hii inataka pia sana passion. Usifanye tu kwa sababu MC GaraB anafanya, basi nawe unataka uje uwe, unataka uwe MC. Hapana. Unataka kwanza iwe ndani yako, uivae, uishi. Kwa hiyo unapokuwa una perform pale, unakuwa haupo sehemu ambayo una mateso. Kwamba bana umeshika bunduki, haya host shughuli.
Aliko mnaona, karibuni, vigelegele tafadhali. No. Ile vigelegele unasikia, ukimsikia Luvanda kina mama vigelegele, unaona kabisa kwamba anataka kina mama wapige vigelegele na wale wanapiga vigelegele. Yesterday nilikuwa na MC mmoja ambaye wakati kuna kuingia ingia pale alikuwa ana initiate vitu fulani fulani, nilikuwa nataka nimsikilize tu, na kuna jinsi ambavyo kuna ile wanasema una sauti fulani ya mamlaka, ile convincing, anaomba vigelegele avipate. Umeona? Anaomba vigelegele avipate. Lakini kuna jinsi ambavyo ile body language yake yenyewe haizungumzi kwamba kweli inahitaji vigelegele. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unapokuja kwenye soko unatakiwa uvifahamu. Sio, unaelewa? Nikamwambia bwana, hapo kuna kasema na nikamwambia msubiri nikuonyeshe sasa. Kwa hiyo nilivyoingia mimi pale, mwenyewe anaona kabisa sasa, kweli bro. Umeona?
Piga debe, piga debe.
Nipige debe.
Debe kidogo.
Eti mnataka debe?
Yes.
Mnataka debe? Sasa itakuwa. You see? Anyway, lakini at the end of the day ni kwamba kujipandisha thamani, watu kwanza pia wasikuchoke. Unajua kuna ile kawaida Nancy na Mel, binti yenu wa kwanza MC GaraB, binti yenu wa pili MC GaraB, harusi ya kijana wenu MC GaraB. Wale ni wateja ambao wapo siku zote, wanasema MC wa familia. Sasa wale ni wateja ambao watakuwa maintain ili wakuchukua kesho na kesho kutwa. Unafikiri kama ulifanya shughuli ya mtoto wa Nancy wa kwanza, vile vile ukaja kuifanya kwenye shughuli ya mtoto wao wa nne, vile vile watakuchoka. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa pia ujue wateja wako, know your clients. Mimi hata nikutaka kuna mgeni mwaliko nilimuona shughuli iliyopita, I'm like, kuna kitu nilikifanya sitaki huyu akione tena. Inaniumizaga tu. No, mimi hii nita skip hii part. Kwa sababu tu yule mgeni mwaliko ambaye katikati pale. Kwa hiyo wewe unajua mwingine ambaye ulimuona, ambaye wewe hukumuona. Sio, unaelewa? Hata sembuse familia, wazazi. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze hiyo demand, wasikuchoke. Uwe mbunifu zaidi, uwe ni mtu wa ukiwajua wateja wako unakuwa na jinsi ambavyo unakuwa unajiongeza, hivyo mwisho siku watakuwa wanakuhitaji. Leo hii unaenda kufanya kazi ya Arusha, Arusha kuna MC wengi sana. Lakini MC GaraB unaambia bwana, mimi kuja Arusha, lakini mzigo huu hapo. Watu wanasema to hell, wanaweka mzigo. Lakini unaenda pale, lakini kuna MC pale ambaye angefanya ile shughuli kwa gharama ndogo sana. Umeona? Labda MC angelipa 900,000, lakini anafika pale GaraB kuna milioni kadhaa pale zipo zimeongezeka. Hiyo ndo demand yako, the way unavyoiongeza. MC GaraB leo nimejaa. Harusi ya Bwana Francis, sawa. Francis umekwisha nilipa. Tumekubaliana labda umenilipa shilingi 500. Mimi nitafanya shughuli yako kwa 500. Na nimekubali. Lakini atakuja MC, atakuja ndugu Edgar. Yeye anamhitaji GaraB. Sawa. Anamhitaji GaraB, bwana. GaraB umejaa kwa siku hiyo ambayo Francis umechukua. GaraB umejaa, eh. Alafu kumbuka labda ni miezi 6 kabla ya shughuli. Anasema sikiliza bro, mimi na double the price. Nakupa shilingi ngapi? Shilingi 1000. Anasema hapana, Francis ameshakuja, amesha close my deal. Sawa. GaraB sikiliza. Basi mimi nitakupa 1500. Hapo kuna miezi mitatu minne kabla ya shughuli. Una nafasi nzuri sana ya kumwacha huyo mteja ukaenda kuifuata ile 1200 300. Sawa. Lakini wewe ukasimama kwa uaminifu mkubwa kwamba hapana, thank you, nahitaji hiyo pesa, lakini huyu jamaa acha tunifanye shughuli. Yule jamaa ambaye amekukosa, sawa, alikupandisha dau, atakuwa balozi mkubwa sana kwako. Anababa, kwanza ukimhitaji GaraB, kwanza umuwahi. Sawa? Uwahi kwa GaraB. Kwa sababu yule jamaa hata upande dau achukue. Umeelewa? Sasa pata picha unachukua, unamtosa huyu afu unachukua ile lake. Huyo huyo ndio kwanza. Alikuwa anafika yule. Yule ananunulika yule. Yule mtamchukua hapa kwanza, msimpe, achana naye. Umeshaona? Speaking of kutengeneza demand. Kwa hiyo automatically sasa unakuta MC GaraB amejaa, sijui leo hii tunazungumza ni December, lakini unakuta GaraB tayari mwezi wa 6 amejaa, mwezi wa 7 kuna kazi pale zipo. Mtu hata hajafikiria kwa mfano shughuli ya jana, kwa ya jana pale kuja ofisini akamwambia, hivi unajua GaraB wewe tumekulipa tujafanya hata engagement.
Yaani hata sijui jamaa kama angekataa au vipi, lakini tumekuja tukulipa advance. Si unanielewa? Yes, you create the demand. Kuna vitu vingi vidogo vidogo sana hapa ambavyo ma MC wengi na waona kuna vitamaa vinaingia, vinawashusha. Vinawashusha. Kwa pia ukiacha kwenye kudeliver, pia kuna uaminifu. Mimi leo kazi nimejaa, nikimcheki MC Luvanda nampigia, bro, bro vipi? Eh bwana, MC kwanza nicheki. Atacheki, da, sorry bro. Umeona? Sorry bro. Imejaa. Kimcheki Ndimbo, ah, hiyo imejaa. Ndimbo anamtandao anakuambia labda kama anafanya mchana. Ah, kijana anasema labda kama anafanya mchana, eh? You know. Kwa hiyo hivyo pamoja na vitu vingi kwa kuokoa muda, lakini kwenye kutengeneza demand hivyo ni sehemu kubwa sana ambavyo unatakiwa uviishi. Na trust me, ukishapita hapo, man, wengine nabaki ni historia tu. Thank you.
Asante sana. Makofi. Kwa kumalizia, asante sana MC GaraB, umejibu kwa kirefu na nadhani watu wamepata kitu kizuri. Nikirudi mara ya mwisho kabisa kwa MC Ndimbo atuambie kuna, lakini pia nitarudi kwa MC Luvanda, ni sawa mshereheshaji kustick kufanya sherehe za aina moja? For instance, mwingine anasema mimi bwana siwezi kufanya harusi na prefer nifanye corporate. Mwingine anasema hapana, mimi naomba nifanye corporate, nisifanye harusi wala sendoff wala nini. Kuna madhara gani MC ajilimit, ajiwekee mipaka ili asiharibu, au aendelee tu akazane hata kama kuna kazi za watu zingine anaziharibu? MC Ndimbo, karibu.
Asante. Mimi ni mtu ambaye ninaamini katika kwa kiwango ambacho nafikiri, na especially katika level za UMC. Basically kuna matawi makubwa mawili kwenye kazi zetu, moja ni social, nyingine ni corporate. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ni vizuri kwa mtu kustick upande mmoja, yes, it's fine, kwa sababu anataka kuwa very special na anakuwa na anatengeneza kutegemewa the brand, lakini demand kama ulivyokuwa nazungumzia GaraB, kwamba mtu anajua tunapozungumzia weddings tunamtaja fulani, yani ukimtaja fulani there's no question. Halafu tunapozungumzia corporate ukimtaja fulani, kwa mfano mzee wetu the icon ya brand ya corporate Tanzania, mzee Mavunde, ya nafikiri wengine tunamfahamu, tumemwona kwenye corporate za hali ya juu za serikali. Mavunde mimi sijui kama amefanya harusi na lakini kama anazifanya anazifanya chache, lakini pia Taji naye Taji Liundi amejibrand upande wa corporate, ingawa anafanya harusi chache, mwenyewe anasema za marafiki labda wa karibu sana au ndugu na ya, ila yeye hana hiyo passion. Na kweli ukimkuta kwenye corporate for sure unajua this guy is specialist. Kwa hiyo specialization ni nzuri kwa sababu inakujenga vizuri sana kwenye skills pamoja na mahitaji katika hilo, lakini unapata muda mzuri zaidi wa kusoma kitu cha aina moja, umeelewa? Semina unaenda za aina moja na hivyo. Lakini kwangu mimi kwa mfano, mimi nafanya sana social kama wengine hapa wanaofanya, lakini nimekuwa na brand sana kwenye corporate, na brand kwenye corporate kwa sababu mbili. Social inaenda na age, yeah? Tunavyokuwa watu wazima sana, ile choice ya vijana kuanza kuchagua kwamba nitafanya kazi na mzee Ndimbo enzi hizo nitakapokuwa kikongwe ni ngumu kidogo. Lakini kwenye corporate unavyozidi kuwa na umri mkubwa, trust inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambayo unabadilisha mwelekeo kwa staili hiyo. Kwa hiyo utaona kuna namna ya kubalance kama nilivyosema kwenye shughuli zetu za ushereheshaji, social ina age, wakati corporate ina, of course na hiyo ina age, lakini kwa the opposite side. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikakushauri kwa sasa hivi unaweza kufanya social kwa sababu pia ni nyingi sana na zipo karibu zaidi na watu, sababu pia wewe hujaanza kuishi ulimwengu wa corporate. Unajua katika umri wako labda upo zaidi karibu na watu ambao hawana maamuzi kwenye corporate world, lakini kwa umri tuliofikia sisi tuna watu ambao wapo kwenye maamuzi. Baraza la mawaziri limetangaza jana na washikaji zangu wamo mle, ya Profesa Kitila Mkumbo mshikaji, mimi nafanyaga shughuli zake za kipaimara, sijui cha watoto, sijui unaelewa. Sasa yule akikutana na shughuli huko, kuna namna ambayo atakwambia ndipo, wewe unajua kuna issue, njoo. Lakini wewe kwa umri wako, watu uliosoma nao chuo sijui nini, bado wapo kwenye level za huku, wanaweza wakafanya maamuzi ya kitchen party, harusi, kwa sababu wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa kuspecialize katika umri wako, kwa mfano labda uspecialize kwenye harusi, sawa?
Kwenye corporate ukiweza kuspecialize saizi ni ngumu kidogo, kwa sababu ile social, I mean ile network yako haipo kwenye level za maamuzi, kwa sababu kule pia inahitaji watu kufanya maamuzi. Otherwise in any way anyhow, kama tulivyozungumza hapo, if you are able to be the best in both, go ahead, lakini to be best you need time, na kama una spend time na kuinvest time ukashindwa kui divide, better be in katika upande mmoja.
Shukran sana MC Ndimbo. Swali la kizushi coming up with this. Swali la kizushi kwa MC Luvanda. Comedy MC. Comedy ina nafasi gani kwenye kuwa mshereheshaji? Unadhani kwamba really, like, you think a comedian can really have a good chance of being an MC? Maana naona sasa hivi kidogo kuna wimbi la comedians kuja kwenye ushereheshaji. How do you speak of that?
Okay, so it's a very interesting question, but before I answer that, naomba nimalizie tu kitu kipengele kidogo kwenye ushauri wa fedha, kuwekeza hela zenu. Nilipokuwa nakaa hapa nilikuwa naendelea kusutwa. Naomba tenga certain amount of your money kwenye investments ya vitu vingine. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukawekeza kwenye biashara yoyote. Kuna wengine hapa mna wake, unaweza labda mke wako ni mpambanaji ana duka, mpe hela afungue duka. Ndimbo hapa ana shule kwa sababu yeye ni mwalimu, kwa hiyo hiyo anaichannel pesa yake pia kusupport ile shule. So tafuta chochote chochote ambacho utawekeza kitakuwekea hela. Huwa tunacheka na Abduli kila siku, mtu wetu ambaye ana supply muziki. Ikifika Kwaresma wote tunalia. Naambia kwani hiyo Kwaresma imekuja surprise? Tunajua Kwaresma inakuja. Why should we cry? Lakini ndio hivyo kwamba tutafute other sources of income. Kwa hiyo mtu kama Abduli pia naye kafungua stationery, yani hivyo. So find your money that you have, invest. Kwa sababu wewe ndio una mitaji kwako ipo, unayo. Kila wiki unapata milioni 1. Sasa huo ni mtaji, usile hela yote. Kama unaita tu washikaji mnaenda zenu Zanzibar kula bata afu mnarudi kwa sababu unajua wiki ijayo hela inaingia. No, wekeza hizo pesa. Sasa kurudi kwenye swali lako. Nafikiri Mchome alieleza vizuri sana. Jamani, soko ni kubwa sana Tanzania. Na kila soko linapokuwa kubwa kunakuwa na demand tofauti tofauti. Ndio maana unaona bia ziko tofauti tofauti. Kuna mwingine anapenda sijui nini ya bia hii, mwingine anapenda bia hii, lakini zote zinalevya, si ndio? Mwingine anapenda ya baridi, mwingine anapenda ya moto. Tumetofautiana. Vivyo hivyo na soko, kuna watu ambao wanapenda macomedian wanaochekesha, na usipochekesha, huyu MC anaboa jamani, hata hatujachekesha, yani hachekeshi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu you are not a comedian. Lakini kuna mwingine ukichekesha, huyu vipi bwana, zingua, hii sio show ya kuchekesha bana. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia inategemea sana, na utajikuta kama ukiwa comedian uta experience a certain level of your clientele, na ukiwa pia serious kuna vitu vya namna hiyo. Lakini ushauri wangu, kitu chochote usi overdo. Sema too much of something good is also harmful, si ndio? Kwa hiyo usizidishe sana. Unaweza ukawa moderate hapo, unaongea lakini usiwe too serious, ukachomezea kidogo, chomekea kidogo jokes, kwa sababu jokes zinafanya watu wana relax, na pia wana connect na wewe, kwa sababu wanasema hata kwenye ualimu ndivyo wanafahamu, wanafunzi wanaelewa zaidi pale ambapo wana stories, wanapopata story na kurelax. Yaani mtoto akiwa anacheka anafurahi zaidi, anaelewa zaidi, kwa sababu watu wengi pia hawapendi vitu vigumu vigumu. Okay? So try. Nimehudhuria baadhi ya functions, Mzee Mavunde pia amenifundisha baadhi ya kazi. Hata kwenye corporate world kuna corporate jokes ambazo watu wote wanafurahi. Nimeona Magufuli pia akiwa anaongea, Mheshimiwa Rais, na anatoa toa, anasema nilikuwa nachomekea tu. Yaani kwa hiyo jokes zinasaidia, ila usizi overdo. Lakini pia angalia aina za jokes. Ni bora usitoe jokes kuliko kutoa jokes ambazo zitawaembarrass watu. Zamani huko nyuma kuna MC aliwahi kumtania baba mkwe kama rafiki yangu pale. Huyu rafiki yangu nimesoma naye shule ya msingi na nimefurahi kumuona huyo. Alikuwa darasa moja mbele, wakati mimi darasa 6, jamaa yuko darasa la 7. Pigeni makofi bro, naomba tupungie mkono. Nimeshangaa sana kumuona. So huyo baba mkwe bwana alikuwa na upara kama rafiki yangu, wala kama wa kwangu. Akasema, jamani, anamuita atoe nasaha. Naomba sasa nimkaribishe Mzee Luvanda kwa ajili ya kutoa nasaha. Lakini jamani, baba amependeza. Kweli si kweli? Watu kweli. Yaani upara wake huu kama kiwanja cha ndege. Ndege inaweza ikatua hapa, inaweza kashangaa. Sasa is that, hiyo ni joke ambayo ina Yule mzee akawa embarrassed. Na huwezi kujua. Siku nyingine ilitokea, na nafikiri hii idea yangu ni kwamba angalia mambo unayoyatoa. Kabla hujatoa jokes, wajua wale watu wanataka kuwatolea jokes. Siku moja nilikuwa na gig Diamond pale ukumbini pale. Kipindi hicho ukumbi wa Diamond ulikuwa unavuma sana. Akaja comedian, sitaki kumtaja, comedian mkubwa sana hapa Tanzania. Alipewa gig ya kuchekesha. Alipofika pale anachekesha, lakini alishangaa watu hawacheki na wamekasirika na walitaka kumpiga siku ile. Akaanza kwanza kumsifia baba. Mama, alianza na mama. Hongera sana mama. Wewe unatakiwa kusifiwa bwana. Wewe umelea mtoto vizuri. Kuna wengine hapa mabinti wanawaibisha mama zao. Binti unakuta na mimba, alafu ndo anakuja sasa tunamwaga nini? Kumbe bibi harusi ana mimba hiyo. Yaani anaweza kazaa hata kesho. Yaani unajua kuna zile mimba za hapa afu kuna zile za hapa. Bibi harusi alikuwa na mimba za hapa na anakaa hivi. Akasema kwa sasa watu wakaingiza. Baadaye tena akasema pia napenda sana kumpongeza baba. Watu hao wote wamekuja kwa sababu baba ana mahusiano mazuri, si nini, anataka achekeshe. Kumbe sisi wakati tunaanza sherehe tuli observe 1 minute of silence, baba alikuwa amefariki. Bwana we, ile sherehe ni mtu mkubwa, sitaki kumtaja hapa. Bwana, ile sherehe ilikuwa nzito. Sasa kimbembe ikaja kwangu mimi MC, kamnyang'anya mic, kamnyang'anya, mimi sio kwanza niliyomleta. Pili, mlitakiwa muongee naye, mambo ya kuongea kwenye kadamnasi. Kwa hiyo kwa kumalizia, Nancy na wengine, jokes, they might marinate the situation, but you need to be very careful kwenye jokes, kwa sababu unaweza kuwatania watu kumbe wameachana. Unaweza kuwatania watu kumbe wametoka msibani. Unaweza kuwatania watu kwa mfano mtu mnene amekuja, hutaki kwanza kujoke kwa unene wake pale mbele, kwa sababu sio kwamba amependa kuwa mnene, inawezekana labda na ugonjwa ndio umesababisha awe mnene, au mtu mwingine ni mwembamba, sio kwamba amependa kuwa mwembamba, labda ana matatizo ya kiafya. So you need to be extra careful. So in conclusion, it's better not to say it kuliko kusema. Ndio maana wanasema MC uwe na maneno machache, kwa sababu ukiongea maneno mengi kuna uwezekano wa kujikwaa. The chances of you kujikwaa ni bora keep it short, pa pa pa. Toa ka jokes hivi. Mbona unatoa jokes kama za GaraB zile? Twende sasa. Haya hapo. Mama si nini hivyo. Lakini mimi hata zile naziogopa pia. Kwa sababu unaweza ukachombeza hivyo kumbe, yani kuna mambo mengi, lakini if you want to deliver a joke, do and be sure of it, do your homework. Itakusaidia.
Thank you, asante sana kwa nafasi ya upendeleo kabisa. Nafahamu kwamba jana tarehe 5 tumekuwa na MC Ndimbo.
Kwa hiyo kuna kazi nyingi tayari ambazo nimekwisha zifanya. Kuna moments nyingi ambazo nakutana nazo za kufurahisha, nyingine za kuhuzunisha. Kuna moment moja ambayo nafikiri sitoisahau and I was a little bit touched. Ilikuwa ni send off. Yule binti nilimuuliza, mimi huwa nakutana na wateja wangu before. Kwa mfano soga natoaga zawadi zile kwa bwana harusi, then I was like, waga namuulizaga, na zawadi kwa mume mtarajiwa? Ndio. Waga niko tayari hata kwenda beyond kwa zawadi gani? Umeona eh? Ili kama atakuwa tayari kushare aniambie. Na mara nyingi nataka kujua ili kama kuna kitu cha kumshauri ni mshauri. Sababu kuna wengine unakuta nilifanya shughuli moja, ukiachana hiyo sasa, binti alitoa zawadi ya saa. Kwa saa ilibidi aanze kuifungua maboksi na nini. Alafu kuifungua maboksi hajui hata jinsi loki yake inatolewaje. Unajua kuna maloki loki nini, nakumbuka kwa kuna kama kamba sijui inatakiwa ivutwe pale. Sasa bwana harusi ikabidi amsaidie, kumsaidia kukata ile kamba ikamchana. Akaanza kutoka bwana harusi, akaanza kutoka damu. You see? Kwa hiyo nilikuwa nimeguswa sana kwa lazima pia niwe na washauri kwenye zawadi. Umeona eh? Kuna hii ya kuvalishana viatu. Kuna kuja, unajua kiatu wakati mwingine unaweza kujua namba ya bwana mume mtarajiwa, lakini kiatu ni kipya. Au kile kiatu kinapotoka hii, unajua cha Italy na China ni tofauti. Kwa hiyo unaweza kujua namba, lakini pale kuna kuvaa sasa ngoma inagoma. Mbona shaipokeshaga yani? Sasa kuingiza mpaka kiatu kiingie, na kuna mtu sasa mwisho siku anatembea iko hivi. Umeona eh? Au inashindikana kabisa. Sasa huyu binti yako niambia, Hasa ni surprise ambayo nitampatia, umeona eh? Then I was like, okay. Lakini haina haja kufungua fungua na nini, haina haja, okay. Basi kama ni kukabidhi itapendeza zaidi. Sawa sawa. Sasa basi imefika hiyo moment. Bwana harusi mtarajiwa, mkeo mtarajiwa, kuna zawadi ambayo amekuandalia in a very special way. Kwa hiyo naomba ujiandae kwa ajili ya kupokea surprise. Sawa. Mama kaleta surprise pale. Vizuri, kuja mfuko pale ikatolewa, ni frame ya picture. Sawa. Kaitoa ile zawadi akaanza kumuonyesha, akata naifungua ni picha, bwana harusi ameanza kuiona. Bwana harusi kwanza kuiona tu mwenyewe kwanza ameshtua. Unajua? Mimi sijui, niko mbele. Picha imegeuka, wanaanza kuiona. Wakaanza kuongea pale. Sasa nikaona bwana harusi amechange. So kuchange, sio tu kupanic. Amechange yani emotionally. Ameanza kuinama hivi. Kila mtu sasa akawa kuiona. Akaanza sasa kuna message akaanza kuisoma yule binti pale. Anavyoisoma, anasoma huku analia. Maana kwa wapendwa wetu sio nini uliotangulia mbele zako, kumbe ni picha ya marehemu baba yake mzazi na bwana harusi. Imagine. Avuja kuionyesha sasa hivi wako wote upande ule, ikawa ni kilio. Bwana harusi hapa akaanza kulia. Analia, yani kilio, unajua, wow, wow, yani ile kama msiba mbichi ile, unajua ile msiba mbichi. Imagine that. Umeona? Mimi mwenyewe nilikaa hivi nikajikuta na mimi najisikia hata mpaka machozi. Mpaka mimi nikaanza kukumbuka marehemu baba yangu sasa. Umeelewa? Kwa hiyo pale nilipata kazi kidogo kurudisha ile hali kwenye sehemu ambayo inatakiwa kuwa kwamba ni sherehe. Lakini it was so embarrassed. Unajua eh? Na ile ni moment ambayo naikumbuka katika moment nyingi, ile ni kwa sababu mwenyewe machozi yalinilenga. Unajua kuna moment ambazo zinatokea machozi yanakulenga, lakini yeah. Lakini yani hauwezi kuzuia. Kwa mfano kama binti anaongea na mama yake mpaka analia, mama wewe umenitoa kwa ajili yangu na nini, mama akalia pale, that's fine. Unajua eh, ni moment ambazo zipo, lakini kuna zile moment ambazo sometimes hazina ulazima sana kuanza kumletea picha ya marehemu babake, tena picha iko black and white, which means kuna uwezekano sio amefariki muda mrefu. Unajua eh, hiyo moment iliniuma sana. Kwa hiyo nilibidi nichukue skills za ziada kurudisha ile situation iwe katika hali yake. Moment ambayo nilifurahia sana, hizi za kufurahi ziko nyingi sana, kwa sababu mara nyingi ni unakuwa unazicreate moment ambazo unazicreate ili baadaye zikufurahishe na watu wafurahi. Kwa hiyo zipo nyingi sana. Kuna moja kuna jamaa mmoja maarufu sana Instagram anaitwa Gaidi. Unamjua Gaidi nyinyi? Yule Gaidi bwana, baba bwana harusi alinitonya akasema, bwana, huyu bwana harusi ni mtoto wa Kinondoni, sawa, na kuna mzee wake yuko hapa, umeona eh? Anaitwa Gaidi. Wewe fanya tu muite huyo Gaidi, tafuta moment umuite tu aje ashereheshe hapa. Sasa mimi nilikuwa simfahamu, umeona eh? Nikasema wewe tafuta moment tu muite, kwa sababu aje amwage kijana wake Kinondoni. Kwa hiyo kuna ilifika time sasa kama wazazi wanafanya farewell and stuff. Sasa nikasema jamani, kuna mtu anaitwa Gaidi hapa, aje. Mimi mwenyewe was so surprised. Lakini pia mwana mmoja mwingine kwa sababu jamaa kama alizidisha, alafu it was, lakini ndio hivyo, it was so funny. Kwa sababu baba mwenyewe aliitaka, umeona, lakini bwana harusi mwenyewe was like, hey, jamaa vipi? Huyu ni mtu mzima. Ni mtu mzima, unajua wazee wa Kinondoni. Lakini anacheza balaa. Anakata uno huyo mzee. Vaa kanzu yake pale mbele ya wazazi. Ai, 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 ai. Alafu kavaa sneaker. Nilifurahi sana ile moment, nilicheka sana kwa sababu na kitu ambacho nilicreate yule jamaa baada ya ile shughuli, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Nasikia pale Kinondoni kampeni za Bastarimba alitumika sana, alafu pia alienda mpaka Dodoma kwenye kampeni. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe kuna vitu na vicreate watu wanapata Wanapata opportunity pale. Kwa hiyo alitengeneza moment, lakini pia na yeye akatoka. Sasa ni rafiki yangu, sasa nikamwambia wewe guide wewe, asa MC niite bwana, mimi niharibu huko. Umeona? Lakini pia kuna watoto ukuta sometime, nakumbuka kuna moja nilifanyaga, binti moja naye alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Johari, sijui mshamwonaga Johari. Yule ni binti tu alipita kusafisha njia, umeona, lakini the way ambavyo nilimpeleka, kipindi alikuwa amemaliza form 4 nakumbuka demand ikawa ni kubwa sana. Imagine mtu anakuja unafanya shughuli yake, lakini anasema please naomba Johari hawepo. Umeona, kwenye ile kusafisha njia, anaomba Johari hawepo. Na nilimuomba mzee wake, sema ndo mzee akawa amekaza, akasema bwana huyu anatakiwa aende asome na nini na nini, umeona. Na nakumbuka nilimpaga zawadi na kuna watu wengi walileta zawadi kwa sababu walipenda kitu ambacho alikifanya. Wewe imagine kucheza tu, vile ambavyo nilikuwa namchezesha akawa anafurahisha pale. Kwa hiyo ni hizo moment katika moment nyingi ambazo unakutana nazo. Yeah.
Wow. Okay. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Nadhani muda umeenda sana. Asante sana MC Ndimbo, MC Luvanda, MC GaraB kwa kuweza kushiriki kwenye panel discussion.
Thank you.
Natumaini tumefurahia muda huu kupata a little bit of what they can share kwetu, na niwatakie kila la heri kwenye kazi zenu.
Thank you.
Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana.